Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine tena kutupa sifa ya uzima na uhai, na tumerudi tena baada ya kupotea kwa kipindi kirefu, kipindi ambacho shekhe alisafiri kidogo. Mara nyingi tunakuwa hatuonekani mara kwa mara kwenye mitandao kwa sababu shekhe huwa anapata mialiko katika sehemu mbalimbali kwenda kuwafanyia dua watu katika mikoa mbalimbali. Kwa hiyo vile akitoka kidogo, kuna baadhi ya shughuli za katika mtandao zinafanyaje, huwa zinasimama kidogo, lakini anaporudi, tunapopata wasaa kama huu, basi tunapata nafasi ya kuzungumza naye, kuwa naye hapa ili kuwafafanulia watu mambo ambayo wasioyajua kuhusiana na ndoto, kuhusiana na maruhani, kuhusiana na majini mbalimbali pamoja na wachawi. Pia pamoja na tatizo lolote ambalo wewe linakusumbua, basi ukimtafuta shekhe inakuwa ni rahisi tatizo lako wewe kuweza kutatulika. Leo baada ya kurudi nimemwandalia maswali kidogo baada ya kuyasikia sikia maswala fulani kuhusiana na jini ruhani. Jini huyu inasadikika kuwa yeye ni mfalme, lakini mimi simjui vizuri. Ina maana nimemuita shekhe hapa ili tuzungumze, ili anieleweshe vizuri, akueleweshe na wewe ambaye labda unasikia au mjui, unataka kumjua. Jini huyu ruhani inasadikika kuwa yeye anatoa mali. Basi tunataka kujua mfalume huyu anatoa mali kwa namna gani, mfalume huyu yupoje, anaishi wapi? Ndio jambo kubwa ambalo sisi leo limetuweka hapa ili kuweza kutambua kuhusiana na mfalume huyu wa kiruhani. Shekhe, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ardi wa khalaqa dhulumati wan nur. Thumma alladhina kafaru birabbihim ya'dilun. Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa sayyidi nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha tukakutana tena katika vipindi vyetu vya New Nuru Cinema baada ya ziara mbalimbali katika mikoa mbalimbali katika maeneo mbalimbali kuwafanyia watu dua wale ambao wenye matatizo mbalimbali. Tumerudi katika programu yetu ya vipindi katika New Nuru Cinema. Tukipata wasaa tunatoka, tukipata wasaa tunarudi tena kuelimisha watu ili kuweza kujua katika maisha yao. Kuna vitu binadamu huwa vinampata na anaweza kwenda hospitali akaangalia matatizo akaambiwa huna tatizo. Sasa sisi tuna ile ilmu alkimai kuangalia namna gani binadamu huyu tunaweza kumrudisha katika hali ya kawaida kupitia tiba mbalimbali. Leo moja kwa moja tutakwenda kumweleza huyu mfalme wa kiruhani au ruhani al-udhmatu, ruhani mkubwa katika wafalme wa kiruhani ambaye mara nyingi sana binadamu atakayekuwa naye ruhani huyu, basi mara nyingi sana mafanikio katika mali, mafanikio katika biashara, mafanikio katika uchumi na mafanikio katika kizazi chake kile ambacho amekizaa, huenda akapata mafanikio makubwa. Lakini pengine wewe hujajua ruhani uliyekuwa naye ni ruhani wa namna gani. Kama nilivyosema kuhusu elimu za ruhani, nimeeleza katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema. Kwa yule ambaye mpya asubscribe channel yetu ataona tumeeleza nini ruhani, tumeeleza kueleza nani ruhani, ruhani wako namna gani nini. Kwa hiyo sitakuwa na muda leo kuelezea nani ruhani, kwa sababu tayari mada hiyo tumeshaieleza. Leo tunakwenda kumuelezea As-Sayyid al-Malik al-Udhma, mfalme wa kiruhani ambaye anaitwa Twaqtanusi. Ili jina hebu lirudie tena, Twaqtanusi. Twaqtanusi ni jina la kiruhani al-Udhma, ambaye ruhani huyu mara nyingi sana anaweza akatafuta urafiki na binadamu, na mara nyingi huwa hapandishi kwenye kichwa cha binadamu. Mara nyingi anamuonesha maono, maono ambayo katika ndoto mara nyingi huwa yanatokea. Na Twaqtanusi huyu mara nyingi ana dalili. Kuna dalili nitakuja kuzitaja ambazo wewe kama una ruhani huyu Twaqtanusi, basi walillahi alhamdu, fanya haraka, Chukua namba yangu hiyo 0714 65 71 73, nipigie haraka, hata kama uko Ulaya, hata kama uko katika nchi za Kiarabu, tumtengeneze Taktanusi ili uweze kuona mafanikio yake kwa ujumla. Kwanza tuelewe nani huyu Taktanusi. Taktanusi ni nani? Taktanusi ni ruhani ambaye anaishi katika rihlatu samaa, anaishi juu ya mbingu, hakai chini wala hakai katika min mashariki al-ardhi wa magharibiha, hakai mashariki wala magharibi, wala hakai dhar'i. Na kusudia dhar'i, maeneo ambayo chini wakulima wanalima mazao, maana ya ardhi. Taktanusi yeye anakaa rihlatu samaa, anakaa kwenye mbingu, na ndio maana yule mtu ambaye ana ruhani huyu usiku mara nyingi atakuwa anaona mbingu imepasuka. Dalili ya kwanza, mbingu unaweza kuona usiku imepasuka. Baada ya kupasuka mbingu ile, ukaliona jina limeandikwa labda la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, au kuna maandishi ya aya katika aya za Qur'ani, unaweza ukaziona maandishi, kuna aya fulani fulani zinapita unaziona, lakini mara nyingi zile aya zinaitwa ayatul huzni wal adhab. Kuna zile aya za huzni na za adhabu, kuna aya zile za huzni na za adhabu. Katika Qur'ani kuna aya ambazo zina huzni. Kwa mfano Nabii Zakaria alipokuwa hana mtoto aliomba, ya Rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Unaweza kuiona aya hii katika mbingu imeandikwa, au unaweza kuiona aya nyingine ya huzuni tu kwamba labda Allah anazungumzia kuhusu habari ya watu wa motoni jinsi gani walivyohasirika. Waqila lilladhina taqaw rabbakum ma anzara rabbakum qalu khaira. Mungu anasema wale watu wa motoni watawaambia watu wa peponi, hebu tuambieni nini Mungu ameleta huko? Qalu khaira, watasema khairi. Alladhina yatawaffahumul malaikatu tayyibin, wale ambao wanaojiwa na malaika wema. Yaquluna salamun alaikum, sawa wanaambiwa amani iwe juu yenu. Kwa hiyo unaweza kuona maandishi yale aya kama hizi ambazo za khairi khairi, au akaona aya imeandikwa kwenye mbingu salamun qawlan min rabbi rahim, sawa, aya nyingine na wa ghairi aya. Na kuna aya nyingine anaweza akaziona katika mbingu imepasuka, kalala usingizini, lakini kupitia ndoto. Hizo ndio dalili zake. Lakini dalili nyingine kwamba wewe una jini huyu Taktanusi, unaweza kulala usiku lakini ukajikuta ghafla wewe umevaa mavazi meupe,
Endelea, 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 endelea.
ukajikuta wewe umevaa mavazi meupe. Kwa mfano mavazi meupe yale labda yako kihariri. Kihariri manake yanang'ara katika namna ambayo wewe unaiona. Au umeshika tasbihi, mfano tasbihi kama hizi na zingine, umeshika tasbihi ndani ya usingizi, umeshika tasbihi ndani ya usingizi, alafu unafanya adhkari maalum kama ya Hafidh, ya Allahu, ya Maliku, ya Jalilu, ya Adhim, katika majina yote ya Mwenyezi Mungu ambayo yanajulikana katika majina ya 99. Lakini dalili nyingine unaweza kuona wewe upo katika vikao vya dhikri. Nikizungumza vikao vya dhikri, labda upo katika maeneo ambayo anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, labda misikitini, labda unaota uko Maka, unaota labda unaswali, unaota labda umekaa katika jangwa, jangwa lile kubwa hakuna mtu, lakini peke yako unafanya sijida, na kuna dalili nyingi. Lakini ameitwa Taktanusi si kama jina lake moja, ana majina mangapi?
Matatu.
Ana majina matatu. Taktanusi, Yunusul Hakimul Ahmar, akaitwa Yunusul Hakimul Ahmar, mfalme hakimu mwekundu. Huyu ruhani mfalme hakimu mwekundu. Kwa nini akaitwa mfalme hakimu mwekundu? Ameitwa mfalme hakimu mwekundu kwa sababu nitazitaja baadaye, sababu yake kubwa kwamba yeye anaweza akakufanyia mpango hata kule kazini kwako, ikiwa labda wanataka wakutoe katika nafasi. Alhakimu yeye huyu mfalme huyu akazuia wewe usitolewe.
Sawa shekhe, hapo mimi nimekuelewa vizuri, na hizo ni dalili ambazo umetutajia huyu mfalme wa ruhani ambazo mwanadamu akiwa naye dalili zake ndo hizo. Lakini kuna kitu kimoja ambacho mimi nilikuwa nataka kujua, na nafikiri na hata watu ambao wanatutazama kwa wakati huu pia wangependa kulifahamu hilo. Huyu mfalme wa kiruhani anapofanya kazi yake kwa mwanadamu, labda kumpa mali, kumfanyia hichi, kumfanyia kile, hii ipo ndani ya sheria kwa mujibu wa dini yetu, ama anatoka nje ya sheria kwa mujibu wa dini yetu?
Kwanza kama nilivyosema kwamba arruhaniya ruhu danasil mutahhara, hawa maruhani ni roho zilizotoharika, kama nilivyoelezea historia yao kwamba kuna majini ambao wema na kuna majini wabaya, na hawa wametoka katika kizazi cha majini wema. Kwa hiyo njia ambazo wanazopita katika hali ya kukuletea labda mali, kwa sababu si kama labda atakuletea mali kwamba labda kwa njia ambazo sizo, lakini kuna njia ambazo ni sahihi, kama alivyosema Imamu Abdul Fattah Tawahi katika kitabu chake cha Ilmu Ruhani, sababu huyu ni mwanachuoni mkubwa katika mambo ya fani za kiruhani. Ameeleza akasema, idha aradta an takuna laka hadimu liqada'i lhaja, ukiwa unataka huyu hadim, huyu ruhani, sawa, huyu ruhani Aba Yunus al-Hakim, ili akukidhie matakwa yako au zile haja zako, aidha za mali, fedha, dhahabu, maisha, kukutengeneza katika njia ambayo ilikuwa bora. Anasema tasalu amma turidu, utamuuliza lile unalolitaka. Utamuuliza kwa njia gani?
Na mimi nataka niulize hapo hapo, utamuuliza kwa njia gani?
Na humuone yule ni jini, Kamtanushi ni jini. Sasa akasema lisani wa yudhhara ma yustahdimuhu, ulimi wako utaweza kuongea hali ya kuwa wewe umelala ndani ya ndoto, manake ulimi wako utaweza kuongea na yeye. Na ndio maana akasema mara nyingi huyu Kamtanush anakuja katika njia za ndoto. Ulimi wako na ulimi wako baina ya unapolala usingizini. Kwa unapolala usingizini unaweza kuona mtu amekujia wa Kiarabu, mtu yule labda ana kilemba au amekamata hizi tasbihi au amekamata vitu vyovyote vile, na ananukia harufu ya miski. Kwa ndani ya kile chumba unaweza kuona harufu kama ya miski. Kwa hiyo akakujia, wayastahdimuhu billisani wa dhahri. Kwa hiyo mtakuwa mnapeana, tunaita stahdimu, manake mnapeana majukumu au mnapeana vitu, yani wewe kuna vitu unavitaka unamwambia, na wewe na kuna vitu mnazungumza nao. Unajua kuna watu ambao wana majini wa kiruhani wanazungumza na maruhani wengine live kabisa, lakini huwezi kumuona kwa sura, lakini yale maongezi wanayasikia kabisa. Anaambiwa kabisa jenga msikiti, anaambiwa kuna dhikri hiyo isome. Kuna wengine wanatajiwa mpaka sura zile za Qur'ani wasome sura gani, yani unafahamishwa katika njia mbalimbali. Lakini vile vile akasema watulatun thalathatin ashbari. Mara nyingi huyu jini ambaye tunamzungumza Al-Malik Yunus al-Hakim, huyu ruhani anapenda kuja katika sura za namna tatu. Hata ujaji wake huyu jini mfalme huyu wa kiruhani ambaye anatoa mali anakuja katika namna tatu. Namna gani sasa? Namna ya kwanza, ai dhar'in wa malbusatin misla askari. Aina ya kwanza ujaji wake kwa katika ndoto huyu mfalme wa kiruhani atakuja mithla askari, mfano wa askari mwenye silaha nzito. Watengeza wamenielewa hapo, lakini mwenye silaha nzito.
Yaani askari
Yaani unaona ndani ya usingizi wako wewe askari, lakini amevaa mavazi ya kijeshi yenye silaha nzito, kwa mfano mabunduki yale, ma SMG, maboma B52 amebeba. Yani unamwona mtu ambaye kama askari ndani ya ndoto au usingizi. Hiyo ni aina ya kwanza. Anakuwa ni huyu huyu Al-Malik Yunus al-Hakim ruhani ambaye anatoa mali. Kwa hiyo kuna watu, mimi nishaambiwa, kuna mtu ambaye shekhe, usiku nikilala naona anakuja askari ana bunduki ananifukuza wengine, lakini wakati mwingine naona askari anakuja na mabomu na mabunduki bunduki, marisasi marisasi. Shekhe, namna gani ndoto hii? Nikamwambia kuna namna mbili, kuna ndoto ya kiruhani humo na kuna ndoto sio nzuri. Kwa hiyo kuna dalili zake ya huyu askari, ujaji wake. Kwa hiyo huyu askari, mfumo wa wale askari wa zamani, unawajua wewe, walikuwa wanavaa barakashia, kuna vikofia vyekundu.
Ndio.
Sasa anakuja kama yule ambaye askari labda sio wa sasa hivi, yani wale wa mundhu dahari, wale maaskari wa zamani walikuwa na mabunduki marefu ya miaka ya nyuma, na hata vile vivazi vyake vya hariri zake na manguo yake, sio askari hawa sasa hivi wa miaka ya nyuma askari.
Ya miaka hiyo mabunduki muda mwingine anakuja kisu ya nyuma.
Hiyo ni alama ya kwanza. Lakini watuli, alama nyingine nasema al-afrahu wa tamassau kalamihi, ni mtu mwenye furaha. Anakuja ndani ya ndoto huyu jini wa kiruhani ni mtu mwenye furaha, yani anakuja na furaha, anakuja na furaha nzuri kabisa. Waraa alghaitu jabalin fil hasani, Na unaweza kumuona yupo katika majabali, tena mtu mzuri kwenye majabali ukamkuta, yani unaona ndani ya ndoto uko kwenye majabali, lakini kuna mtu mzuri wa Kiarabu. Lakini mtu mzuri wa Kiarabu ana maneno anayazungumza ndani ya ulimi wake, maneno yale anayatoa, tutakuja kuyaeleza haya maneno, tutakuja kuyataja. Na hofia tu kuna watu ambaye wanajini huyu wa mali huyu Alhakimul Muluki Kamtari, wanaweza wakapandisha watu ambao wako London, wako wengi sana Ujerumani Mashariki, Marekani, wapo watu ambao wana wafalme hawa, nikitamka hapa wanaweza wakapata tabu wakapandisha. Sasa haina haja kuyataja maneno.
Basi kama hivyo haina haja kuyataja maneno.
Kwa hiyo wara al-khatir jabali fil hasani, anamuona dalili nyingine ya tatu kwamba mwanamme wa Kiarabu mzuri kabisa ambaye uzuri wake mzuri, anamuona anakuja kwa matamshi, anakuja kwa dhikri, anakuja katika njia mbalimbali.
Na kama ngoja kidogo, kama hiyo ndoto labda anaota mwanaume, atamuona mwanaume mzuri ama itakuwa kuwaje?
Mara nyingi inakuwa huyu ni mwanamme, kwa sababu huyu jini sio katika majini wa kike. Al-Hakimu Kamtari, huyu ruhani ambaye mfalme wa kutoa mali, ni jini wa kiume, ni mzee sheikhun. Na ndio bwana mmoja akamwita akatunga mashairi akasema, alikuwa naye huyu jini kule Zanzibar. Alikuwa huyu bwana ana shamba lake. Shamba lake mara nyingi ilikuwa kwanza mwizi haibi kwanza. Mwizi akifika kwenye shamba lake mwizi anaganda, haibi. Watu wakasema huyu anatumia majini, kumbe alikuwa hatumii majini, alikuwa na huyu jini mfalme huyu, lakini alikuwa akimsababishia mazao makubwa.
Mfalme.
Yaani anakwenda kulima, watu wote wanalima, lakini yeye halimi. Wakati mwingine wale majini wanakwenda kulima lile shamba, wanamletea vitu vingi. Kwa hiyo siku moja alipandisha huyu bwana. Alipopandisha, katika watu waliokuwepo pale miaka ya nyuma, ni mwalimu wangu mimi, alikuwa yuko pale, kuna ushairi alikuja nao pale yule Kamtari alikuja na ushairi akasema, Allah uhibbu Allah nad'uka ya Rahmanu fi turabi, Allah uhibbu Allah ana ruhi wal asrari min kintari wa azamtu alayka bi absari alharari fanas'aluka Allahumma al'udhma nahnu amsakuha min as-sarari. Angalia maneno haya. Akasema wanasema Mwenyezi Mungu, sisi majini umetupa namna mbili. Naduuka bi asmaika alhadhari, umetuumba sisi kuwa duniani, sisi tukae kwa hadhari. Wa nasaluka ilmi alqiyami ana hasifu wal amtari, sisi hasifu wa majipu au hasifu maana yake ni watu ambao hawataki kuasi Mungu wao. Wa mundhu dahari, hata miaka ya nyuma Ibilisi alipokataa amri ya Mungu wao akabaki na weupe wao wa ule wa kiruhani. Kwa anasema Allah uhibbu Allah, akawa na sujudu ule mzee, kapandisha pale na sujudu ule mzee, Allah uhibbu Allah, kwamba mimi nampenda Mungu, yani huyo ni ruhani. Haya ni maneno ambayo mara nyingi sana katika usingizi unaweza kuona dalili hizi, yule ruhani akawa anakuja. Basi ujue ndugu yangu, huo ni utajiri, hizo ni mali.
Na huu utajiri sasa, huyu ruhani, huyu mfalme anakuletea vipi ama anakuletea kwa njia gani?
Naam. Swali zuri sana, na hili ni swali ambalo kila mtu lazima aelewe. Anasema Abdul Fattah Tawahi katika kitabu chake tunaendelea, la yaftaru an sahibi ba'da almu'addata minhu, hakuna vitu ambavyo atakavyovitaka yule sahibu al-afati, yule mwenye ruhani, kwamba vishindwe kutimizwa. Anasema lakini sharti yule anayetaka vile vitu au yule mwenye yule ruhani, sharti awe msafi, sharti awe kuna vitu tayari havipo katika mwili wake. Unajua unaweza kuwa na ruhani lakini ikawa una masubiani, ushapigwa chale za uchawi, sijui kitu gani. Kwa hiyo ruhani hawezi kukaa pale, hawezi kukupa, Anaondoka.
Anaondoka.
Sasa akiondoka utasema kwamba mimi nina maruhani lakini shekhe sioni kitu, sioni namna gani. Akasema swaibil muada, jambo lolote linatimia, ila wala taftariku minhu qattun madama ala shuruti alladhi yashturu alayhi, lakini kuna masharti na shuruti ambazo uzifanye wewe ili kumfanyia yeye, ili aweze kukuletea sasa nuru kwenye kazi yako, sawa, nuru kwenye biashara yako. Si kama labda atakuletea kwamba hizi milioni 10, 30, yeye anatia baraka na nuru katika ule utafutaji wako, sawa.
Zile nuksi anakuondoshea, unakuwa uko juu. Kama anataka kuchaguliwa mtu pale ofisini, kwa hiyo wewe utakuwa una nuru, atakuletea, atakupeleka mbele pale kwamba wewe ukae.
Utachaguliwa.
Kama una duka lako wateja hawaji, watavutwa pale wateja wajae kwako, si ndio utajiri wenyewe huo?
Sawa.
Kama wewe labda huna uzazi, hujaolewa, basi anavuta zile kheri zije kwako. Sema shurutu alaihi, lakini lazima kuna sharti wewe uzifanye ili yule aweze kusimama na wewe akakuletea hivyo ambavyo unavitaka. Wa idha aradta fi hudhuri, na ukitaka ahudhurie mwenyewe kabisa, basi annuhusati baidhun, lazima nuksi zako zote zisafishwe, uwe baidhun, uwe kama rangi yangu ya kanzu, kwamba huna nuksi aina yoyote, yani wewe ni msafi. Na hapa ndo tunapofeli, kwa sababu hatupati mali, hatupati kheri, hatupati baraka kwa kupitia hawa maruhani wa namna hizi, kwa sababu sisi wenyewe tumechoka au tumefungwa,
Subhanallah.
wachawi wametumaliza.
Kwa hiyo kwa sasa watu ambao wanakusikiliza, wanakutazama, unawaambia nini iwapo kama wengine wanaweza wakawa wanajua kwamba mimi nina ruhani, lakini hajui ruhani wa aina gani? Mwingine akawa anajijua kabisa hizo masharti ambayo na dalili ambazo umezitaja yeye anazo. Sasa hajui atafikaje katika malengo.
Kwanza ukitaka kufika katika malengo lazima umtafute, tunaita ilmu al-arwah, al-kindani, ilmu al-arwah. Watafute walimu ambao wanajua elimu za roho za maruhani. Hizi roho za maruhani zina elimu yake. Sio watu wote ambao katika dunia hii leo wanaweza kuwachambua hawa maruhani katika vitabu, kwamba lazima ajue, aende kwa mwalimu ambaye mwalimu yule ana elimu za kiruhani. Akifika tu kwa mwalimu, basi mwalimu yule kama anajua atajua huyu amefikwa na ruhani wa namna gani, ikiwa ni Kindari, ikiwa ni Malik al-Hakim, ikiwa ni Shamharushi al-Qadhi, ikiwa ni Kamtarushi al-Qadhi, Mahani, maruhani wa aina tofauti. Lakini kutaka kufanikiwa lazima kuna vitu vifanyike kama yeye. Sawa eh? Yeye kama yeye kuna vitu afanyiwe na kuna vitu vifanyike. Labda afunguliwe, ruhani anafunguliwa katika njia mbalimbali. Labda kuna vitu asafishe, kuna vitu asafishe. Na maana tukasema sisi tupo hapa Vikindu Tanzania. Tunapatikana Magogo Matatu Vikindu. We panda gari kama unatokea Kariakoo, kama unatokea Buza, kama unatokea maeneo yote, panda gari, shuka Vikindu Magogo Matatu. Ukifika pale vijana wa bodaboda waambie nipelekeni kwa Sheikh Salum Damba kama una tatizo hili la kiruhani au ruhani unayo wa mali, una ruhani wa kukusababishia ukafanikiwa katika maisha lakini hujajua taratibu zake, tutakuja tutakusaidia. Lakini kwa wewe ambaye labda unaishi katika nchi mbalimbali, unaishi Ulaya, Arabuni, Imarati, Qatar, Omani, Ujerumani Mashariki, lakini una dalili za kiruhani, unaona una mara unaitoa pete ya fedha ya kiruhani na nini, basi wewe utakuja katika namba yangu ya WhatsApp hiyo hapo, utaniambia Sheikh, salamu alaykum, nimeona Sheikh na mimi nahitaji na dalili zote lakini sina mafanikio. Wewe ruhani ni mtu wa mafanikio, tuseme ukweli. Ruhani ni mtu wa mafanikio. Kwa hiyo utakuja kwa namba yangu ya 0714657173. Asubuhi tunakuwepo mpaka muda wa saa 10. Lakini kwa wewe ambaye umefanya kazi, labda unarudi kazini saa 12, ukinipigia simu yangu tutaonana vile vile, kwa sababu watu wengine wanaenda kazini asubuhi, hawana nafasi ya asubuhi. Kwa hiyo utanipigia namba yangu, Sheikh, mimi asubuhi sina nafasi, lakini usiku na nafasi. Hata usiku ruhani anapatikana, hata usiku matatizo yanaondoka. Kama una subiani, una jini wa kichwa, tutakusaidia. Lakini vile vile jambo lingine nataka kukwambia leo, je, huyu ruhani anakuja kwa kuitwa kwa njia au password yake ipi ya kumuita?
Sawa sawa.
Password yake ni ipi? Kwamba baada ya kuyafanya hayo, usichukue maji aina saba zipo, unachukua maji aina saba, unachukua kombe unaliandika, kushoto kulia kuna vitu vyake, si miski, antwari, sandarusi na nini. Je, baada sasa unafungua huku mfungua sasa huyu Kamtari al-Malik anafunguliwa vipi? Password yake ipi? Bwana we Abdul Fatah ameweka kila kitu, akasema wataktubu ala ra'si maharafatan, kinachukuliwa kichwa cha yule muhusika, yule mwenye ruhani. Mfano hichi kichwa chako hichi, simuona hichi kichwa chako kinachorwa hapa kati, kuna maandishi fulani, sitaki niyataje na hofia kuna watu wanaweza wakaanguka.
Sawa sawa.
Kinachorwa hichi kwa zafarani maalum. Baada ya kuchorwa, halafu fakhudhi al-aisara al-kunuz, zinachukuliwa zile kunuzi saba. Hizi kunuzi saba watu watajua kunuzi ni nini. Kunuzi saba Ni aina fulani ya kama funguo za kumfungua ruhani zinatengenezwa maalum. Zinaundwa hivi, zinafungwa, alafu anawekewa mmoja kwenye paja huku, nyingine inawekwa huku, sehemu zile nyingine inawekwa, kuna sehemu zake maalum 7 zinawekwa. Halafu anawekwa chini, kuna tandikwa mchanga wa fungu. Unajua mchanga wa fungu ni upi? Mchanga wa fungu ni ule ambao unapatikana katikati ya bahari. Yaani katikati ya bahari kuna vile visiwa vile wanakwenda wazungu. Ule mchanga ule ukipatikana ule, hata mchanga wa pwani kidogo ukipatikana haina shida. Yote ni michanga. Unawekwa chini, halafu kuna password anasemeshwa. Password gani? Nitaisema kwa ufupi tu ili sitaki watu wapandishe wenye maruhani.
Sasa
Password yake akasema utazungumza maneno haya: aksamtu wa azzamtu alaykum ya ma'ashara al-arwah ar-ruhaniyya bi'izzati azza Allahi wa binuri wajhi Allahi wa bima jarra bihi al-qalam min indi Allahi ila khairi ma khalaqa Allahu Muhammadin bin Abdillahi illa ma ajabtum da'watani wa asra'tani wa adhartani lima bihaqqi hadhihi al-asma'i al-'udhma wa iyaya al-karim bihaqqi al-anwar al-mudhibbati, mpaka mwisho. Sitaki niamalizie, lakini hebu nikupe tafsiri kidogo tu ya haya maneno. Maana yake nini? Anasema nakuiteni au nakupigieni kokote mlipo, zumari hili likufikieni enyi maruhani, sawa, biizzati llahi, kwa uwezo wa Allah, azzati llahi, kwa nguvu za Allah, wa binuri wajhi llahi, na nuru ya Mwenyezi Mungu, wa bima jarra bihi alqalam, na lolote lile linaloandikwa na Allah. Kwa hiyo hapa hii ni dua, sawa eh? Min indillahi, linatokana na Allah, ila khairi ma khalaqa Allah, kwa kila khairi ambayo Mungu ameiumba. Na wewe unataka khairi bwana? Wewe unataka utajiri, ila khairi, na hii khairi iliyoumbwa na Mungu pesa.
Hapa uliposema kinachukuliwa kichwa cha yule mtu ambaye mwenye ruhani, hapa kidogo watu wasielewe vibaya.
Naam.
Unachukua kichwa namna gani? Kichwa ama
We kweli. Kichwa maana yake si umekaa pale. Kwa hiyo kile kichwa chako kinakamatwa hivi, unachorwa hapa. Na kusudia hivyo, lazima muelewe Kiswahili, muweke sawa.
Na mimi ndo maana nikauliza, kwa sababu sisi binadamu tuna kawaida kutafsiri, ina maana nakatwa kichwa au
Msimkeelewa kina binadamu tunatafsiri binadamu tunatafsiri katika tafsiri nyingine, yani kichwa chako na kusudia hichi kichwa cha kawaida hichi, kwamba mfano labda hebu sogea. Umeona hichi? Ndio nimekichukua hichi kichwa chake. Kwa hiyo namchora hapa, namchora maandishi maalum, alafu namwambia kaa katika dua yetu. Ndio nina maana, msitafsiri vingine. Na hili kweli muhimu.
Sawa sawa. Sasa hapa nilikopo nadhani muda umetuishia.
Naam. Na muda umetuishia.
Unawaacha na kitu gani ambao wanatutazama kwa wakati?
Cha kuacha kwamba wewe ambaye una matatizo au una mitihani mbalimbali, una matatizo ya kichawi, una matatizo ya kijini na una mitihani kama hii, labda una jini huyu Yunus al-Hakimi Kamtarush ambaye katika tumemwelezea vizuri sana leo, lakini unaye, lakini hujapata mtu wa kukusaidia, hujapata mtu wa kumtibu, basi nakuomba insha Allah biidhnillahi jalla wa ala, nitafute au njoo ofisini kwangu. Kama uko mbali katika dunia, nitafute kwa namba ya simu, lakini kama uko karibu, fika ofisini kwetu hapa Vikindu Magogo Matatu, tuweze kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini la mwisho vile vile napenda kuambia kwamba asibahu liyakutiya bi asma almuhabbaba, kuna majina mazuri ambayo majina haya anaweza mtu mwenye ruhani huyu akachukua chetezo akayataja mara 7, basi akitoka kwenda kazini ataona kazini kuna nini, yani ile fedha itakayoingia. Atakuja kunipigia simu anambia, shekhe, yale maneno baada ya kuyatamu mimi mwenyewe nishajaribu.
Sawa sawa.
Sawa eh? Aone kheri katika kumtumia huyu ruhani ambaye biidhnillahi jalla waala kwa kheri kabisa atamsaidia katika jambo lake. Sheikh Salum Damba napatikana kwa namba ya 0714 65 71 73. Narudia tena 0714 65 71 73. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia ukishare video hii kwenda kwa watu wengine ikawafikia video hii ili kupata huduma matatizo mbalimbali, kuna kheri kubwa utakayoipata pindi utakaposhare video hii ikawafikia watu wengine na wao wakaja kutatuliwa matatizo yao. Waza, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.